Karibu Tuzo Online.
Baada ya kumaliza kazi ya kuwaleta wachezaji, hivi ndivyo basi la klabu ya Simba linaondoka hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Linaenda kupumzika likiwacha wachezaji waende wakafanye kazi yao kule Mbeya. Ni safari ya kutokea hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka Mbeya kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kile ambacho wamekifanya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu sana, hii ni Tuzo Online, tupo hapa kujulisha kile ambacho kinatokea msafara wa wachezaji wa Simba kuelekea kule Mbeya. Mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Nkalami. Karibu utazame namna ambavyo kikosi hiki kimewasili kwa ajili ya safari ya kwenda kucheza kule Mbeya. Kutoka uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, klabu ya Simba hivi ndivyo ambavyo inawasili. Unatazama basi lao kwa mbali likiwa linasogea taratibu kwa ajili ya kuwaleta wachezaji, ni kuelekea mechi za ligi kuu ambazo wanaenda kucheza nyanda za juu kusini, lakini pia wanaelekea kule Singida baada ya kutoka kule nyanda za juu kusini. Na hivi ndivyo ambavyo mnyama anawasili hapa airport na kikosi kamili gado kwa ajili ya kuelekea huko Mbeya. Watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini baada ya hapo watakuwa na safari ya kuelekea kule Singida ambako watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Liki. Ule wa Mbeya utachezwa katika uwanja wa CCM Sokoine, ambao ni uwanja wa nyumbani wa Tanzania Prison ambao wanautumia. Mnyama ametoka kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na huyo ni coach Robertinho, mzee wa Objective, akiwa anashuka, lakini pia kocha wake msaidizi, na unaona benchi hilo la ufundi, kocha magolikipa pia Kadena, wakiwa ndio wa kwanza kabisa kushuka ndani ya basi kwa ajili ya safari hii ya kuelekea jijini Mbeya. Baada ya mechi za kimataifa sasa wanarudi nyumbani. Wamekwisha beba ngao ya jamii na wanasema wao wanahitaji kurejesha makombe yote ambayo wameyakosa kwa takribani misimu miwili ikienda kwa watani wa jadi. Wameanza na ngao ya jamii, baada ya hapo watakuwa na kombe la ligi kuu, lakini pia FA, kote huko wanahitaji kutetea. Unaona jopo hilo la madaktari, benchi la ufundi, wote wanakuwa wa kwanza kushuka hapo kutoka kwenye gari hilo la Simba Sports Club. Huyo ni Ali Salum yeye akiwa anaanza kushuka, lakini pia unaona Kennedy Wilson Jumaa, Mzamiru Yasin, Moses Phiri, Jenerali Kibu D, Kibu Dennis Mkandaji. Zoom sana. Usizoom sana hivi, zoom sana. Hiyo kwa mbali mbali pate kila mtu. Uendelea
10 months, Simba with me, my technical bench was unbeaten.
Yes.
Okay, we qualified again in group stage. For example, Orlando Pirates stay outside.
Yeah.
It's big club, if you know about that.
Naam, kikosi cha Simba kikiwa kinaendelea kushuka na huyo ni Fabrice Luamba Ngoma, kiungo mkata umeme kwenye eneo la katikati, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe, Shaban Idi Chilunda, sehemu ya wachezaji wa Simba ambao wamewasili hapa airport kwa ajili ya kuelekea kule Mbeya. Cha Simba wakiwa wanaelekea ndani tayari kwa ajili ya kuingia na kisha kuianza safari ya kuelekea Mbeya baada ya kushuka kwenye basi lile ambalo limewaleta mpaka hapa airport. Kwa hivi sasa unaona wanaelekea ndani baada ya kufuata zile taratibu za kuingia ndani. Unaona wanakaguliwa kama abiria wengine ambavyo wanafanywa.
Kisha wanaelekea ndani. Mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ni moja ya mechi ambazo huwa zinakuwa ngumu sana kwa Simba wanapokuwa kule Mbeya. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Simba wanahitaji kujipanga kwelikweli kuhakikisha wanaendelea kuvuna zile alama tatu. Mpaka hivi sasa hawajapoteza mchezo wote, tayari wana alama 9 baada ya kucheza michezo mitatu wakiwa hawajapoteza, lakini wameruhusu mabao mawili, wao wakiwa wamefunga mabao takribani 9 kama sijakosea. Walishinda 4 dhidi ya Mtibwa, wakashinda mawili dhidi ya Dodoma Jiji, wakashinda matatu dhidi ya Coastal Union, anakuwa mabao 9. Kwa hiyo ile goal difference wanakuwa na mabao 7 mpaka hivi sasa. Unaona hapo baada ya kumaliza zile taratibu wote wanakuwa wameelekea ndani kabisa kule baada ya kupita sehemu ya kwanza ya ukaguzi kama ilivyo taratibu za airport kwa abiria wote. Basi ukishakaguliwa ndio unapata nafasi ya kuelekea ndani na kuianza safari. Mchezo ni kesho kutwa kwa maana ya tarehe 6 majira saa 10 kamili za jioni. Wakati watani zao wao watakuwa na mchezo siku ya kesho kwa maana ya tarehe 5, na wakitoka kwa maana ya tarehe 4, Simba ni tarehe 5. Kwa hiyo wakitoka kule tarehe 8 watakuwa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate ambao utafanyika kule Singida. Na mchezo huo dhidi ya Singida kuna taarifa mbalimbali ambazo zimesambaa, ikionekana CEO wa klabu ya Simba akiomba kama mchezo huo uweze kupelekwa mbele ili Simba iweze kupata nafasi ya kujiandaa vizuri zaidi kuelekea michezo ile ya African Football League ambao watacheza dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi ukishakaguliwa ndio unapata nafasi ya kuelekea ndani na kuianza safari. Mchezo ni kesho kutwa kwa maana ya tarehe 6 majira saa 10 kamili za jioni. Wakati watani zao wao watakuwa na mchezo siku ya kesho kwa maana ya tarehe 5, na wakitoka kwa maana ya tarehe 4, Simba ni tarehe 5. Kwa hiyo wakitoka kule tarehe 8 watakuwa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate ambao utafanyika kule Singida. Na mchezo huo dhidi ya Singida kuna taarifa mbalimbali ambazo zimesambaa, ikionekana CEO wa klabu ya Simba akiomba kama mchezo huo.